Alipoingia ndani ya kata ya Nambinzo, wazee nilisikia wakisema hili ni tetemeko la jimbo la Mbozi. Basi aliingia kwa kishindo kikubwa na watu wengi sana walikuwa wakimfata kwa ajili ya kumlaki mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mwalimu Onesmo Mnkondya hapa Nambinzo. Lakini ifahamike wazi kwamba mdau wa michezo na maendeleo mkoa wa Songwe aliyedumu kwa muda mrefu katika swala zima la michezo amezungumza na watu wa kata ya Nambinzo kijiji kwa kijiji, ambapo ameyasema mengi sana. Hebu tufahamu ni kitu gani ambacho amezungumza na wana Nambinzo vijiji kadhaa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Onesmo Madison Mnkondya, ndiye mgombea ubunge jimbo la Mbozi. Wanautambalila wananifahamu, labda amenisahau kwa sababu nimevaa kofia. Ngoja nivue kidogo. Dada zangu, mimi nimeoa, usije ukafunuliwa, nimeoa.
Basi tuombe. Baba yetu, tunakushukuru sana, asante kwa ajili ya mkutano huu, asante kwa ajili ya mheshimiwa mbunge, asante kwa ajili ya mheshimiwa diwani, asante kwa ajili ya wananchi wote na watu wote wa Ipapa. Tunaomba amani yako itawale, neema yako itawale. Tunaomba pia uchaguzi wa tarehe 29 ukawe wa amani, amani yako itawale katika taifa letu la Tanzania, katika jina la Yesu, amen.
Rafiki yangu, hujaniongelea hata kuniongelea, hujaniomba hata kula. Inatosha. Nimetambua uwepo wako rafiki yangu. Huyu bwana aliwahi kunipigia simu kwamba ameenda Mlima Ng'amba kuniombea. Jambo la kwanza ni washukuru wanaipapa kwa kunipokea. Mmenipokea vizuri. Mmenipokea vizuri sana. Mapokezi yenu nimeyaona toka kule barabarani mpaka hapa. Asanteni sana kwa mapokezi yenu. Timu Hamasa, Mungu awabariki sana. Nitakuja tena. Hamasa Hamasa la Ipapa Ipapa la. Safi sana. Ila nyie vijana nyie. Sawa sawa. Jambo la pili ni washukuru wajumbe. Wajumbe mpo? Wajumbe mpo? Asanteni kwa kutiki ile tarehe 4. Mabalozi, wajumbe wa mabalozi, kamati za siasa za matawi, wenyekiti na katibu na mwenezi na mjumbe wake, wote walinipa kura za kishindo. Asanteni sana. Hawa jamaa ndio walionileta kwenu. Maana tulikuwa wagombea 23 wa Chama cha Mapinduzi. Tukabaki 6. Wakatiki nikabaki peke yangu. Nawashukuru sana. Si kwamba mimi nafaa sana, lakini Mungu aliamua kipindi hiki niwatumikie baba zangu, niwatumikie mama zangu, niwatumikie vijana wenzangu. Tarehe 20 na tarehe 3 rais amekuja hapa Mbozi. Na tarehe 27 wakati narudisha fomu, nilikaa na waheshimiwa wagombea udiwani. Nikawaambia naomba tuchague kipaumbele namba 1 kwa ajili ya Mbozi. Tulikubaliana kwa sauti moja, Mheshimiwa Vundwe, kwamba lazima hii miaka mitano, lazima hii miaka mitano chini ya Rais Daktari Samia tuombe barabara Mloka Msamba. Na mimi alipokuja nilisimama kwa ujasiri nikamwambia mama, tuna shida nyingi kwenye afya, kwenye elimu, kwenye barabara za mitaa, kwenye nini, kwenye maji, kila sehemu. Lakini safari hii wana Mbozi, tunaomba utusaidie jambo moja. Jambo lipi jamani? Moja, barabara hii ya Mloka Msamba. Washukuru wenzangu wa Kamsamba na wenyewe wanapigania barabara yao, lakini sisi ni kilomita 65 na zipo kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, zimeshaingizwa humu kwamba tupate barabara Mloka Msamba. Wako watu wako wabunge walipigania hii barabara, lakini hatujapata. Imefika zamu yangu, niwaahidi tunakwenda kupata barabara Mloka Msamba kama ambavyo rais alitujibu. Wangapi walikuwepo siku ile? Wangapi walikuwepo? Alisema barabara Mloka Msamba Mnkondya anakwenda kujenga, ndivyo alivyosema, na kweli inakwenda kujengwa ndani ya miaka 5.
Ninamwamini Rais Samia hawezi kutuangusha, na mimi kwa moyo wa dhati nakwenda kusema kabisa hii barabara ndio iwe kipaumbele. Na nyie wanaipapa nishikeni mkono, niungeni hilo. Ninaposema kipaumbele namba moja, usije ukaanza kusema elimu, afya, vipi pembejeo, vipi nini. Baba zangu, tunapoomba barabara, serikali haiwezi kubali tukafa. Itatuletea vituo vya afya, itatuletea mbolea, itatuletea maendeleo kila sehemu. Hivyo vyote vipo kwenye ilani. Lakini sisi kelele namba moja iwe ni barabara Mlowo Kamsamba. Wanaipapa hapo wanaosafiri ni wachache sana kwenda Mlowo, kwenda hapa kutoka Ipapa kwenda Mlowo. Mnatumia nauli shilingi ngapi mama zangu? 7,000. Unadhani tukipata lami kilomita hizi 65 hapa ni kama 50 hazifiki, ni kama 40 na hata kama ni kilomita 40 au 50, unafikiri nauli yake shilingi ngapi? Ni sawa na Mlowo hadi Mbeya. Mlowo Mbeya shilingi ngapi? 3,000. Sasa 3,000 jamani, tukianza kutumia nauli 3,000 sitakuwa raha. Kuna siku utaamua unapanda kwenye kosta iliyo safi, unaenda Mlowo, unarudi. Unaenda tu, unarudi, unakula maisha. Ndivyo tunavyotaka. Gharama za usafirishaji tunataka zipungue. Kwa hiyo hii barabara tuwe na imani nayo. Bahati nzuri wanaipapa wananufaika nayo kwa 100%. Tunakwenda kuipata. Na wiki mbili zijazo kilomita 5 zinaanza pale lelini kuja huku. Na ndio maana ukiwa unaenda kule hawatengenezi pale, pameharibika, lakini wanasubiri mkandarasi atoe mitambo aanze kusawazisha, kutengeneza kwa kiwango cha lami. Baada ya hapo bunge likianza, tuombe bajeti nyingine ianze kwenda huko Kamsamba. Hapo vipi? Nilimwomba rais pembejeo mbolea dapu, nikamwomba ruzuku iendelee. Alisema ruzuku inaendelea na dapu inakuja. Wanaipapa endeleeni kulima, wananambizo endeleeni kulima, dapu itauzwa kwa shilingi 76. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?